Director Trevor na DJ Shiti wameingia kwa beef. Nicki Bigfish yuko katikati na HEHA Movers ndio wamefanya story yote iwe moto. Yes, umesikia vizuri. Hawa jamaa wa HEHA Movers ambao juzi juzi tu tulikuwa tunacheka kwa social media, leo wamejikuta katikati ya story inayohusiana na baadhi ya majina makubwa kwenye Kenyan entertainment scene. Kwa upande mmoja kuna Nicki Bigfish ambaye amekuwa akiwapush na kuwasaidia hawa wasee kupata opportunities na brand deals. Alafu akaingia Director Trevor akasema HEHA Movers wana potential kubwa na angependa kuwasaidia kupata serious investors. Lakini kabla hata hiyo story haijakaa, DJ Shiti akaingia. Na Shiti hakuingia kuangalia tu, alitetea Bigfish na kuquestion Trevor kuhusu kuhusika kwake na HEHA Movers. Trevor naye hakumeza hiyo comment, akamjibu na response yake ikaongeza moto zaidi. Kwa kifupi, story ya HEHA Movers imekuwa kama series ya Netflix ambayo kila siku ina episode mpya. Lakini swali ni, HEHA Movers ni kina nani mpaka Director Trevor, DJ Shiti na Nicki Bigfish wote wamejikuta kwa hii story? Na hawa wasee walifanyaje mpaka wakatoka Kibera na kuanza kupata attention kutoka kwa big brands? Hebu turudi nyuma kidogo. Kama umekuwa ukiona clip zao online, unajua hawa wasee hawachezi na character yao. Suit imepangwa, face serious, confidence iko juu. Na vile wanaongea unaweza kudhani wamekuja kufungulia deal ya kampuni ya kimataifa, lakini story yao ni ya moving. HEHA Movers ni group inayohusishwa Kibera na imekuwa ikifanya moving services ziwe content ya comedy.
Eha wahio.
Mbele ya kamera wanajipresent kama kampuni kubwa sana, huku wakitumia corporate language, Nairobi slang na zile character zao za kuchekesha. Na hapo ndio Kenyans wakaingia, kwa sababu hawa wasee hawakuwa wanajaribu kuwa comedians wa kawaida, walikuwa wamecreate character na hiyo character ikashika. Mwanzoni watu walikuwa wanaangalia tu clips zao na kucheka, mtu mmoja ana share, mwingine ana repost, comments zinaanza kujaa, then boom, algorithm ikafanya kazi yake. Suddenly HEHA Movers wako kila mahali, si TikTok, si Facebook, si X, si Instagram, na ukifungua social media lazima ukutane na mtu akisema HEHA Movers. Lakini hapo story ilianza kuwa interesting kwa sababu attention yote waliokuwa wanapata haikuwa kwa likes, brands zilianza kuwaona, na hapo ndipo Nicki Bigfish akaingia kwa picha. Bigfish aliamua kusupport hawa wasee na kuwasaidia kuturn hii viral moments kwa business opportunity, na mambo yakaanza kusonga. HEHA Movers wakapata deals na Haas, then wakaonekana kwenye partnership na AI Sadiq Motors, na pia wakalink up na Matata kwa promotion ya show yao. Sasa fikiria hii, juzi ulikuwa unaona online ukicheka zile suits zao, lakini brands zinawatafuta. Na hapo ndio watu wakaanza kusema, wait, hawa wasee wamepata formula. Director Trevor akaona vile HEHA Movers walikuwa wame blow up, na Trevor hakutazama tu kama comedy, akaona business opportunity. Aka publicly offer kusaidia HEHA Movers kupata serious investors ili waweze kuscale hii biashara, equipment, operation, expansion. Basically, HEHA ilikuwa tayari na kitu ambacho pesa haiwezi kununua kirahisi. Trevor akaona labda sasa kinachohitajika ni capital na structure ili hiyo attention iwe business kubwa. Lakini DJ Shiti hakuona mambo hivyo. Shiti akaonekana kudefend Bigfish kwa sababu kwa mtazamo wake Bigfish tayari alikuwa amekuwa karibu na wasee na alikuwa akisaidia kupata opportunities. Kwa hiyo Trevor alipokuja na hiyo offer, Shiti akauliza kwa lugha yake, mbona Trevor anaingia kwa hii story wakati hawa wasee tayari wako kwa safe hands? Na hapo ndio comment moja ikafungua milango wa beef. Trevor akaiona, akaisoma na badala ya kuipita akaijibu. Trevor alimjibu Shiti kwa maneno makali sana, akamwambia afocus na career yake ambayo inakufa na kwamba angepaswa kwanza kusoma na kuelewa message ya Trevor kabla ya kucomment. Na hapo boom, HEHA Movers story ikawa Trevor versus Shiti. Social media ikaanza kuchagua side. Wengine wakasema Shiti alikuwa na defend Bigfish, wengine wakasema Trevor alikuwa anajaribu kusaidia tu, na wengine walikuwa wamekaa na popcorns wakisubiri next episode. Sasa hapa ndio social media inaweza kuchanganya mtu.
Kuna watu wameifanya ionekane kama Trevor alikuwa anataka kuingia na kuchukua control ya HEHA Movers, lakini Trevor baadaye alieleza kwamba hakumaanisha kumtoa Nicki Bigfish. Alisema interest yake ilikuwa kusaidia Heha kupata investors. So basically Trevor alikuwa akisema, "Mi sijaingia kuchukua kazi ya mtu, nimeona opportunity na nataka kusaidia kuileta kwa next level." Na hiyo ndio tofauti ambayo watu wengi walikuwa wameanza kuchanganya. Hapo ndio story inakuwa even more interesting, kwa sababu wakati wengine wanabishana kuhusu nani anafaa kuwa karibu na Heha, Heha wenyewe ndo wamekuwa wakipata deals, wamekuwa wakifanya actual moving jobs na wameenda kutumia comedy yao kama marketing. Kwa hiyo hii story ya watu waliopata followers wameanza kugeuza viral fame kwa biashara halisi. Heha ni tofauti, hawajakuja na zile adverts za kawaida za "For all your moving need, contact us today." No, hawa wanakuja na suit, confidence, slang na character ambazo zinakufanya ucheke hata kama ulikuwa hujapanga kucheka. Na hiyo ndio genius ya hii thing. Comedy imekuwa marketing yao na marketing yao imekuwa comedy. Sasa swali kubwa ni hili: je, HEHA Movers wataendelea kuwa viral comedy sensation ama hii inaweza kuwa mwanzo wa kampuni kubwa ya moving na Nicki Bigfish ataendelea kuwa sehemu ya journey yao? Director Trevor ataweza kuwasaidia kupata investor? Na most importantly, je, Trevor na DJ Shiti wataacha hii story pale? Because honestly, HEHA Movers wamehamisha vitu za watu, lakini sasa wameweza pia kuhamisha attention ya Kenya nzima. Na kama hii story itaendelea hivi, HEHA Movers wanaweza kuwa sio trend ya wiki moja, wanaweza kuwa wameanzisha brand ambayo Kenya itakuwa inazungumza kwa muda mrefu. Na hiyo ndo story ya HEHA Movers. Lakini kama kuna kitu tumefundishwa na hii saga ya HEHA Movers, usimdharau mtu anayetrend Kenya. Juzi alikuwa anachekesha watu kwa TikTok, leo brands zinampigia simu, kesho investors kuwa ameingia kwa mlango.